What's your name? Mine's Abigail.
See you in 24 hours.
I'm sorry about what's gonna happen to you.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na kabla tujaendelea sasa na ulimwengu wa Planet of the Apes, nimeona bora kabisa tufanye review ya movie mbili, movie ya Abigail pamoja na movie ya Atlas. Ila kwa leo tutakuwa na movie inaitwa Abigail, na mara ya kwanza kabisa kuangalia hii movie nilikuwa nahisi maybe Abigail anaweza kawa mzimu, kwa sababu sasa movie nyingi sana tumeziona ambazo mizimu inakuwa na mionekano ya kitoto, ila kiuhalisia Abigail alikuwa ni vampire, na hii movie inanikumbusha sana ule ulimwengu ambao tumeuzoea wa mavampire pamoja na madracula. Na hii movie yetu ilikuwa na elementi fulani hivi ya movie moja ya kibabe kutoka mwaka 2004 inaitwa Van Helsing, na vile vile ilikuwa deep zaidi katika ulimwengu wa movie za From Dusk Till Dawn. Na kama ushawahi kucheki movie ambayo imetoka mwaka 1996 ya From Dusk Till Dawn, basi movie ya Abigail unaweza ukaiappreciate. Yani katika ulimwengu sasa wa movie za From Dusk Till Dawn tulikuwa kuna kiumbe kimoja hivi kinachoitwa Santanico Pandemonium. Na Santanico Pandemonium alikuwa akicheza michezo fulani vya Kimexico, ila katika movie yetu ya Abigail tulikuwa na kiumbe au vampire alikuwa akiitwa Abigail, na Abigail alikuwa akicheza michezo fulani hivi inaitwa ballet, ambayo ballet sasa ni maarufu sana pande za Ulaya Mashariki. Na maswali makubwa kabisa ya kujiuliza katika movie yetu ya Abigail, je, Abigail ni nani na kitu gani hasa ambacho kimemkuta kufikia hatua ya kuanza kuua watu kama tulivyoona katika movie yetu ya Abigail? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe katika channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na Abigail sasa huyu alikuwa ni vampire fulani hivi mwenye umbo dogo hivi la mwanamke, ila kiuhalisia alikuwa na umri mkubwa, na anavyoonekana sasa alibadilishwa kuwa vampire kitambo sana, maybe karne ya 17 au karne ya 18, na alibadilishwa na vampire mmoja hivi alikuwa akiitwa Christoph Lazar. Na Christopher Lazar sasa alikuwa na muonekano fulani hivi au haiba ya Kidracula, na kama unavyofahamu sasa mara nyingi au madracula au mavampire wanapobadilisha watu wanakuwa wanabadilisha kwa manufaa yao wenyewe, yani wanabadilisha kwa ajili ya kufanya kazi fulani hivi katika jumuiya yao au katika empire zao. Na inavyoonekana sasa Christopher Lazar alikuwa na mpango fulani hivi wa kuanzisha empire ambayo inahusika na uhalifu duniani kote, na alikuwa akimtumia sasa huyu Abigail katika mishemishe zake za uhalifu. Na mara nyingi sasa Abigail alikuwa akitumia nickname moja hivi inaitwa Valdez, na Valdez sasa alikuwa akijulikana sana kama muuaji ambaye alikuwa akitumika na Christopher Lazar kutekeleza mauaji mbalimbali duniani kote. Na kadri miaka inavyozidi kwenda, ili jina la Valdez pamoja na jina la Christopher Lazar ilikuwa na majina makubwa sana ya uhalifu duniani kote. Yani in short, Christopher Lazar alikuwa ni mtu fulani hivi kama kingpin katika ulimwengu wa MCU. Na kadri miaka inavyozidi kwenda sasa ule upendo wa Christopher Lazar kwa Abigail ulikuwa unazidi kupungua. Na Abigail kitu kwa kimuuma sana, yani kwa nini baba yake huyu au Christopher Lazar au huyu vampire ambaye alimbadilisha Abigail na kuwa vampire, kwa nini alikuwa haonyeshi mapenzi? Na kutokana na hili sasa Abigail taratibu akaanza kuumiza watu ambao alikuwa anaharibu biashara ya Christopher Lazar, yani alikuwa akiwateka na kuamua kuwaua, akiamini kwamba sasa kitu ambacho anakifanya hichi maybe kitamsababisha Christopher Lazar kumpenda yeye Abigail. Ile kiuhalisia Christopher Lazar alikuwa haonyeshi mapenzi yoyote kwa Abigail. Na kwa wale washikaji ambao wampite saikolojia, yani Abigail sasa alikuwa akionyesha tabia fulani hivi za mabullies, yani mabullies sasa hawa ni watoto fulani hivi ambao katika shule zetu sekondari wanakuwa wanaonea watoto wengine, na mara nyingi sasa asilimia kubwa ya mabullies huko nyumbani kwao wanakuwa wanaonewa na wazazi wao. Kwa hiyo sasa ingawa Abigail sasa alikuwa akiwateka watu na kuwaua akiamini kwamba anamsaidia baba yake, ila kwa upande mwingine alikuwa ni kama bully fulani hivi. Na njia ambayo alikuwa akitumia Abigail sasa kuwateka watu, alikuwa akitangaza dili mtaani kwamba sasa kuna mtoto anaitwa Abigail inabidi atekwe, na huyu mtoto akishatekwa sasa baba yake kuna uwezekano mkubwa akaja kulipa hela dola milioni 50. Na madili mengi sana anapitia kwa watu fulani ambao tunawaita connector. Na connector wetu alikuwa ni mchizi mmoja hivi anaitwa Lambert, na Lambert tumemwona sana katika movie mbalimbali, na alikuwa ni mchizi mmoja hivi anaitwa Giancarlo Esposito ambaye tumuona vizuri katika ulimwengu wa TV show ya Breaking Bad.
Na connector yetu anaitwa Lambert kiuhalisia alikuwa ni vampire na alikuwa anajua michezo yote hii ya Abigail kutekwa na kuingizwa katika nyumba fulani. Na Lambert sasa akaamua kutengeneza timu ya watu sita ambao watu sita wakachomoka na kwenda kumteka Abigail. Ila kiuhalisia sasa walikuwa hawajui sasa mtu ambaye anamteka alikuwa ni nani, ila mpango wao mkubwa alikuwa ni kumteka, kumficha sehemu na kutengeneza pesa. Na kweli sasa washikaji sita wakafanikiwa kumteka Abigail na baadaye wakampeleka katika jumba fulani vile mafichoni mbali kabisa karibu na mji. Na Lambert akawasisitizia kwamba inabidi wamteke huyo Abigail kwa muda wa masaa 24 na baada ya hapo watapata dola za milioni 50. Ila kiuhalisia ulikuwa ni mtego. Yaani ile jumba sasa ilikuwa ni jumba fulani hivi kama ambavyo tumeliona katika ile movie ya From Dusk Till Dawn. Yaani baada ya muda fulani sasa milango yote pamoja na madirisha yakajifunga. Yaani hakuna kinachoingia na hakuna kinachotoka. Na katika ile kundi sasa kulikuwa kuna mdada mmoja anaitwa Joy ambaye huyu ni kama main character katika movie yetu. Na huyu mtu sasa alikuwa ni mtu fulani wa tiba kutoka jeshini. Na vile vile tumuona vizuri katika movie moja ya kibabe inaitwa Scream Part 6. Na mtu mwingine pia alikuwa ni mchizi mmoja hivi anaitwa Frank ambaye huyu sasa alikuwa ni askari mpelelezi mstaafu wa zamani katika jiji la New York. Na tumemwona vizuri katika movie ya Beauty and the Beast na alikuwa akiigiza kama Beast. Na huyu alikuwa ni kama kiongozi wao. Na vile vile pia walikuwa na dada mmoja anaitwa Sami ambaye Sami sasa alikuwa ni mtaalamu fulani vya kompyuta au kwa lugha machinzini tunawaita haka, na tumuona vizuri kama Kislang katika ulimwengu wa MCU katika movie moja ya kibabe inayoitwa Ant-Man Quantumania. Na pia kulikuwa kuna Rico ambaye Rico sasa ujamaa alikuwa ni kama sniper na vile vile alikuwa ni mstaafu wa jeshini, na tumemuona vizuri katika TV show moja ya kibabe ya science fiction inaitwa Constellation. Na mtu mwingine pia alikuwa anaitwa Peter ambaye Peter sasa huyu alikuwa ni kama maso au mbabe katika hii timu, na vile vile tumemuona vizuri katika TV show moja ya kibabe inaitwa The Strain. Na kama wewe ni mpenzi wa movie fulani za kivampire basi The Strain sio TV show ya kuikosa. Na kwa upande mwingine pia tuko na mchizi mmoja hivi anaitwa Dean, na Dean sasa alikuwa ni kama dereva yani katika hizi mishemishe. Na nafasi ya Dean ilikuwa ikichezwa na mchizi mmoja hivi kwa akiitwa Angus Cloud ambaye kwa bahati mbaya ni marehemu, na tumuona vizuri katika TV show moja hivi inaitwa Euphoria. Na kweli hao watekaji wakafanikiwa kuingia ndani ya hii nyumba, na Lambert hapa kama kuchukua simu zote, na vile vile hao watekaji walikuwa wakitumia majina feki. Na kweli sasa baada ya masaa kadhaa mtu wa kwanza kabisa kuuawa alikuwa ni Dean, na kitu sasa ilianza kuleta sintofahamu kati ya wamemba ndani ya timu, kwa sababu sasa walikuwa hawajui ni nani ambaye kamuua Dean, na kiuhalisia Abigail alikuwa ni mtoto mdogo. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni kawaida sana kumuondoa Abigail katika equation, na swali kubwa kabisa la kujiuliza ni nani ambaye kamuua Dean. Na baadaye kabisa kuja kugundua kitu kimoja kuwa Abigail alikuwa ni mtoto wa crime lord mmoja anaitwa Christopher Lazar, na wakahisi sasa mtu ambaye kamuua Dean kwa mwingine alikuwa ni Valdez, ambaye Valdez sasa alikuwa ni kama mfanyakazi wa Christopher Lazar ambaye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuua watu. Na baadaye kabisa mtu wa pili kufariki alikuwa ni mchizi mjeshi anaitwa Rico. Na hapa ndo agundua kitu kimoja, kuna uwezekano mkubwa sasa mtu ambaye anaua watu wengine akawa ni Abigail. Na kweli baada ya kumbana Abigail akabadilika na kuwa vampire. Na hapa ndo tulikuwa na zile mishemishe zile za kuanza kujifunza jinsi gani ya kumuua vampire, na kuna njia nyingi ambazo tumeziona katika movie mbalimbali, mfano kutumia garlic au vitunguu saumu, au vile vile kutumia mbao na kumchoma vampire katika moyo wake, au sometimes kutumia mwanga wa jua, au kwa lugha ya kisayansi kutumia ultraviolet light aka UV light. Na baadaye kabisa tunaona hapa Sami anang'atwa na Abigail, na kama tunavyofahamu sasa katika movie nyingi za kivampire unapong'atwa na vampire kuna uwezekano mkubwa wa kubadilika na kuwa vampire. Na kweli kwa bahati mbaya Sami anabadilika na kuwa vampire, na kwa bahati mbaya zaidi anamuua huyu mchizi anaitwa Peter. Kwa watu wanaobaki sasa hivi ni watu wawili, yani Joy pamoja na mchizi huyu anaitwa Frank. Na Frank na Joy sasa katika mishemishe za kutafuta control room na jinsi gani ya kufungua milango na madirisha katika nyumba, ndo anakutana na Lambert. Kumbe Lambert sasa alikuwa ni vampire, na vile Lambert ndiye ambaye alikuwa katika control room na ndiye ambaye alifunga milango pamoja na madirisha katika mjengo. Na Lambert panamshauri Frank kuwa ambadilishe kuwa vampire na kwa pamoja wapambane na kumuua Abigail pamoja na Christopher Lazar. Na kweli Frank anakubali kubadilisha kuwa vampire, na baadaye Frank sasa anaamua kumuua Lambert kwa sababu Lambert sasa alikuwa ni connect na ndiye ambaye alitengeneza mtego wa Frank pamoja na timu yake kuingia katika mitego ya Abigail. Na tunaona Frank sasa mpango wake mkubwa wa kwanza kabisa ni kumbadilisha Joy kuwa vampire na kumtumia Joy kumuua Abigail pamoja na Christopher Lazar. Yani in short sasa Frank alikuwa amelewa madaraka na alikuwa anapenda kuwa na power. Na Kwa sababu Sir Frank alikuwa hana experience yoyote ya kuwa vampire, alishindwa kabisa kumbadilisha Joy. Na tunaona hapa Joy pamoja na Abigail wanaunganisha timu kwa pamoja na kupambana na Frank, na kwa bahati nzuri wanafanikiwa kumuua Frank. Na Abigail taratibu alianza kumkubali Joy na anamruhusu sasa Joy kuondoka katika huu mjengo ili kwenda kumuona mtoto wake wa kiume. Ila kwa bahati mbaya sana ni kipindi ambacho Christopher Lazar alikuwa anaingia ndani ya mjengo. Na Christopher Lazar sasa kama mavampire wengine alikuwa na mpango wa kumuua Joy. Ila kwa bahati nzuri Abigail akaingilia kati, akasisitiza kwamba Joy alikuwa pale kwa ajili ya Abigail na Joy ndiye alimsaidia Abigail kupambana dhidi ya Frank. Na Abigail akasisitiza kitu kimoja, kuwa Joy alikuwa yuko pale kama mzazi wakati Christopher Lazar hakuwepo kama mzazi. Na kutokana na hilo sasa Christopher Lazar kitu kilimuuma kisela na akaamua kumwachia Joy aendelee zake. Na kama tulivyoona katika ulimwengu From Dusk Till Dawn, siku zote lazima kuwepo na masurvivor. Kwa katika movie yetu survivor wetu alikuwa ni Joy. Ila kama movie tunavyoiona sasa, yani kuna uwezekano mkubwa tukapata part 2 ya Abigail. Yani haiwezekani Joy ajue siri zote kuhusu Christopher Lazar pamoja na Abigail na aendelee kuishi. Kwa kuna uwezekano mkubwa Joy baadaye kabisa akaja kufanya kazi chini ya empire ya Christopher Lazar pamoja na Abigail. Na kwa ujumla ni movie ilikuwa iko fresh, ingawa kuna baadhi ya watu hawakuipenda hii movie. Ile binafsi yani movie ilikumbusha vitu vingi sana katika ulimwengu wa vampire, na binafsi naipa hii movie alama 8 juu ya 10. Na kwa reviews zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.